Well educated in transport. When the nose of the plane faces down, let no one cheat you. Not even Raila Odinga, not Mudavadi. Nobody should cheat you that forming a government of national unity can do anything. Kenyans are not disunited. Kenyans are united for their liberation. You are the only one whom we are united against. So we don't want government national unity. We just want you to call for snap election in 60 to 90 days, then go home, because we don't want resigning because Gachagua can take over, or we can even find the most incompetent government you put in place. I'm so shocked for the first time. We have the most incompetent government from the head to the leg. If Ruto goes, who should come in? Gachagua. Is he competent? I don't know. Moses Wetangula, can he be head of state? You tell me. Koome, Chief Justice, as incompetent as the president. So what we are trying to say is that Kenyans, we are not afraid of anybody. You arrested me the first day, Madaraka Day, and I told you, you can arrest and tie my hands. You cannot tie my head. And the spirit is with all these Kenyans. They are very sad. Kenyans are so angry. The level of anger we have, you cannot hold by anything else. So what I'm trying to say here is we have gathered enough evidence. We know the stories are not adding up. You form national government or not, we are going to get this done. And we are not afraid of anybody.
Eh? Sawa. Guys, Raila ako karibu kufika. Sasa ndio maana mnaona watu wakikimbia hivyo.
Masu ni mali awe masome uyani
Enda ya kosa ya eh?
nosete yakwa nose yakwa aita nase nikwia asu ni malea masya usu niwo wia woo maisa kuvaka kila mundu akwate wia wake.
Aya. Masiata. Yanga masio.
Ii mambia
Mbona unafukuzwa?
askari eh?
Mbona askari kufukuza hapa?
Eh, anafukuza ni hao makarao wanafukuza watu hapo.
Ni ujinga wako nayo.
Ona. Au
Eh, mazee watu wenye wako hapa halalalala ni wengi, si ndio Ivano?
kwani kogukite.
Cheki wengine ndio hao kwa kiwanja na bado kuna ile kiwanja
Wanashinda hapa polisi. Na wasema wanakuja
kuna ile kiwanja ingine iko hapa hivi Vision,
Unajua hao mapolisi wanakataa watu wakiojiana hapa. Ni wajinga.
wanakataza press hapa.
Si unajua ni wageni hapa. Kuna wa hapa hata mmoja.
Eh.
Hii ya kazi ya leo ni hatari. Ah, ya leo ni hatari.
Guys, imagine wale mapolisi hawataki mtu akioji mtu hapo. Ni nini bana? Ni Raila anataka kutoka, so wana disperse watu. Wanataka kuanza kunini. Unaona wameanza vita. Wameanza vita.
Mwenye ako na uwezo wa kunini
Bei, unajua wataanza kurusha tear gas. Twende ama bei, mimi naona twende.
Eh.
Bei.
Eh, ninyo simu kate di. Pera dei.
Sawa, niko rada yao. Ni vile Raila anatoka.
Ate Yasu.
Guys, media wamefukuzwa wote na polisi. Hao polisi hawataki watu wakiojiwa, ni mabonyenye. Alafu ni wageni huku ni kwetu. Ama polisi wote ni mabonyenye. Manoma. Imagine guys, hao mapolisi nimeona sio watu wazuri.
Oya, kama kuna kitu mtafanya hapa mtaumia bure. Sisi tunajua, polisi wanatujua. Naambia yule mtoto.
Ah, sasa mbona wanarusha mawe?
Sasa mbona hao wanarusha mawe sasa? Unajua wanaharibu na kurusha mawe.
Ndio
Usikae mbele ya hawa watu. Wewe usikae mbele ya hawa watu. Usikae mbele ya hawa.
Guys, wameanza kurusha mawe.
Toka tu.
Hata
Unaona vile mawe.
Huyu amepigwa huyu.
Wapiga picha, songa songa, tuende ground.
Huyu afika amegonga mawe. Unajua alikuwa amelewa. Ukumbuke.
Yule alikuwa anapiga kelele huko chini. Yule alikuwa anapiga kelele huko chini.
Tafadhali wachana maaskari, we are in peace. Tafadhali maaskari, wacheni kurusha tear gas. We are in peace. Mwache kurusha tear gas maaskari. Maaskari, please. Lazima uonje, lazima uonje.
Yellow.
Sasa mwenye aliosha ameweka mafuta mingi.
Gonga na mawe.
Kuna watu wanabaki hao ni
Tunaenda huko.
Bunduki yangu imeshika bunduki, lakini moyo wangu nimepoteza pesa yangu, nimepoteza ndugu yangu, ama maisha yangu ya shughuli yangu inapenda ndugu yangu. Uko kazi unalipwa, watu wanaishi shughuli kuna wa Kenya, you are Kenya.
Sasa tutapenya aje?
Lakini ni vizuri sana na nyumba choma na vyovyote vifaa mnacho na kiwango mko nayo na shughuli mnaweza fanya, ni vizuri muendelee kufanya hivyo, inafaa nyinyi. Lakini mimi nisikue la duniani usikue, na wewe pia, wewe si mke wako, ni hali na mpangilio ya maisha ya kila mmoja. Kila mtu alizaliwa na kila mtu alitajika, na vyovyote, kila mtu ana uchungu na kila mtu anaweza kuwa na uchungu. Ni nini mbaya? Ni nini? Ni uchungu. Dadi, ni nini? Tafadhali. Ni nini? Ni nini? Au ungepoteza ndugu yako, unampenda, umepoteza mpenzi wako, ni nini? What do you want? How you? Mbona tudanganyane hivi? Silaha ni sawa, juma mtu kwa kutokujua, lakini kwa kujua si
Na wewe umekuwa target kutoka jana. Unajua karibu wakilemee bwana.
Huku binadamu kwa silaha na vyovyote kwa lakini kila wewe
Unaona hiyo convoy ingepita hapa kama last time, ungeona bwana. Unaona ingepitia hapa kumbuka unaona hiyo ni muhimu hapo.
vyovyote hakuwaweka kana kwamba mtu wangaishe nyinyi, lakini aliwaweka nyinyi mtu benefit to guide. Si kana kwamba sisi tuanze kuangaikia kutafuta hali na maisha, lakini nyinyi mko, lakini nyinyi mnafanya vitu zenu, si ndio maisha yenu? Hali ni yenu chini yako ni moyo wako kila wakati ukikaa hivi, hata kama ni tajiri wako unafaa kumwambia yeye ni tajiri, lakini wewe pia unafaa kujijua yeye ni tajiri pia makosa vijana wetu tukipeana wakuja kufanya hiyo shughuli hawajai tupatia hata siri hata siku moja, ati tukuje tuharibu.
Salim, nipimie namba tena, watu wanauliza, nipimie.
Lakini mbona nyinyi mnafanya hivi?
K24 wamefuata baba, unaona?
Nao wameficha siri, wanazo siri zao.
Amesema aje? Eh? Sasa wewe ulienda wapi? Nilikwambia Raila anakuja.
Si nilikuja mapema
Si wewe ndio unapaswa kuwa unajua hizi vitu for sure. Na wameenda wapi kwani?
huko Njenga. I think wanaenda Njenga Primary.
Oh.
Huko kuna kiwanja kubwa huko. Ama wanaenda ile kiwanja ya pale labda.
Hebu sikia vile huyu anasema ati hii media house sio poa.
Maybe. Eh?
Ule anasema hii media house sio poa. Kwa nini?
Media gani?
Si anasema hivyo sijui kwa nini. Twende pa. Oh, hii ni kifo. Wah! Ndabira doni nanje.